Ulisikia shabiki wa Yanga kwamba engineer fai?
Hapana.
Ulisikia shabiki wa Yanga anamlalamikia mchezaji wewe?
Hapana.
Kwa hiyo sisi tupo tofauti na wao, si level nyingine.
Lakini wanasema mmeoga, mmevaa fresh, mmependeza, kila mjaenda mbio.
Kweli malengo ya Yanga alikuwa group stage. Tulitaka kwenda kupata bonus. Bonus imekataa, National Al Ahly kakataa kuwabeba Yanga. Alijua kama akiwabeba Yanga, Yanga wataenda kuchukua kombe.
La.
Kwa hiyo ameamua kwenda kubebana Waarabu. Sisi tunawaambia sisi sio milima.
Tutakutana.
Tutakutana mwakani. Kuomba uhai ila tutakutana nao mwakani.
Walisema Young Africans ipo katika kundi la moto, ipo katika kundi la kifo. Pengine hizi alama 8 ambazo mmeambulia, mmedeserve kuzipokea au pengine mmezipata kwa ujanja ujanja?
Kwanza sisi tunawapongeza viongozi wetu na mashabiki wetu pamoja na wachezaji wetu. Kwa sababu makundi yalivyoanza kupangwa, watu wengi walitutoa sisi. Waliona sisi ndio tutakuwa waga wa pointi.
Yeah.
Lakini katika kundi la Yanga, mtu alioenda kuchukua pointi nyingi kwa Yanga ni National Al Ahly pekee. Ukisema kwa Farabati sisi tumegawana pointi. Yeye kachukua tatu, sisi tumechukua zake tatu. Yule jana sisi tumechukua alama 4. Kwa hiyo sisi kwenda group stage tulikosea mechi yetu ya National Al Ahly hapo. Ila tumlaumu mtu ndio mpira. Kama mechi hiyo tungeshinda sasa tulikuwa tunaongea mengine. Lakini sisi hatumlaumu mtu. Tumetoka tunaenda kujipanga upya kurudi klabu bingwa. Ila tunawapa salamu
Na kina nani?
timu za ligi kuu. Watie maji kinyozi karudi.
Ha? Salamu?
Timu za ligi kuu tunawapa salamu. Watie maji kinyozi karudi.
Ukiwa na maana gani?
Sasa hizi tunaenda tena kama askari kaingia tena, kamata sweka tia ndani. Sasa hizi ndio utaenda kuona wanaochukua chuma tatu, chuma mbili. Sasa hivi utaenda kusikia maneno yanabadilika mjini. Sasa hivi utasikia GSM anaongoza timu nyingi. Sasa hivi tusharudi huko tena, hatuna mawazo tena ya huko. Tunarudi mawazo yanahamia huko.
Lakini wao kabla hujafika huko, wengine wamesema hivi, mnatakiwa mjifunze kwa Simba kwa namna ya kwenda robo mara nyingi kama ambavyo wao wamekuwa wakienda kila mara.
She wangu kama mimi ukiniambia tujifunze kwa Simba, tujifunze kwenda kushika mkia. Kwa sababu wanatuambia sisi tujifunze, wao wenyewe wameshindwa hata kushika nafasi ya tatu. Sisi tujifunze nini kwao?
Wameenda robo mara nyingi zaidi.
Mara nyingi kwa mfululizo.
Hiyo historia ipo, mimi sifuatiliaje historia, mimi napata sasa hivi unafanya nini? Sisi tukajifunze kwenye timu ambayo ina miaka 6 haina mwanachama mpya. Sisi tukajifunze nini? Mpira maendeleo sehemu yote. Engineer Hersi hawezi kwenda kujifunza kwa Simba. Kwanza unamvunjia heshima na adabu. Inabidi Simba waje kujifunza kwa Yanga. Timu inaendeshwaje?
Wanasema katika renki bado wao wanawapita.
Renki gani?
Renki za CAF.
Renki bila ubingwa sasa na gunia la misumari tu. Renki bila ubingwa sasa na gunia la misumari. Litakuchoma tu. Tunawaambia tunawataka ligi kuu tumerudi.
Tarehe moja hiyo. Sasa hivi wanatamba na kuambia wamejipata. Wana mchezaji anaitwa Paula, lakini mwingine anaitwa nani?
Kutokea jana usiku mpaka saa hizi hakuna hata mshabiki wa Simba anakuambia mechi anaitaka. Kutokea jana usiku mpaka saa hizi hakuna hata shabiki wa Simba anakuambia mechi anaitaka.
Bwana wewe.
Kwa sababu walijua mechi tunacheza Benjamin William Mkapa. Yanga mechi wamehamisha mechi inachezwa Guantanamo Bay.
Unafikiri ni kwa nini wanaogopa kwenda huko Simba?
Nani? Simba anajua Yanga akiwa Zanzibar sio mtu mzuri. Hebu niangalie katika group stage Yanga tokea amie Zanzibar nani kaja kuchukua pointi 3 kwa Yanga? Tunawakumbusha tena ile inaitwa Guantanamo Bay. Ukiingia utoki, na mlango mmoja. Ukiingia hautoki. Tunawaambia Simba karibuni Zanzibar.
Ina maana mpaka sasa hivi huenda wakasema wakimbie.
Wanakimbiaje? Sisi ndio wenyeji. Na uongozi wetu ushatuthibitishia mechi yetu ipo Zanzibar. Wakitaka watavuka maji, hawataki watavuka maji.
Unafikiri kinakwenda kutokea kile ambacho kilitokea upande wenu wakati ule mnasema hatuchezi, kinaenda upande wa pili pengine sasa, kwa sababu hamna mtu aliyezungumzia, umesema aliyezungumzia kama wanaenda Zanzibar.
Shehe wangu, ukisema hawachezi hilo kosa lingine. Kwa sababu mechi ya tarehe 1 mwenyeji Yanga. Sawa? Yeye anagomaje na gari mwenyeji ndio anachagua uwanja wa kutumia. Kwa hiyo tena kumkataza mwenyeji asitumie uwanja wa kutumia. Mwenyeji kasasema uwanja unaenda kutumika Guantanamo Bay. Tunawahitaji Zanzibar. Ujue uzuri wa Yanga tulikuwa na hamu. Hatujakutana na mai wetu muda mrefu. Sasa muda wa kwenda kukutana na mai wetu, safari za nje ya nchi tushamaliza. Sasa ni wakati wa kukaa na mai wetu kufanya mazungumzo.
Labda kikosi chao hakikupi wasiwasi yoyote kwamba pengine kuna mchezaji atakusumbua.
Kikosi kile tumewakosa 5.
Eh?
Wewe si upo? Mimi nipo. Tusubiri. Utakuja kuna mimi naanza kukuambia leo. Tumewakosa kikosi kile chuma 5.
Wao wanadai kwamba wana Anicet Oura, wana Ismail Ture, wana wachezaji ambao wamewasajili dirisha dogo na wameonyesha viwango vyao.
Hao wachezaji waliosajili wangeenda kuwapa matokeo. Au kama kwenda kusajili wachezaji wa kuvaa cheni kiunoni, si tumewaona. Ila kwa wachezaji wa kuwafunga Yanga wale bado. Bado.
Kiwango cha Allan Okello pengine.
She wangu, umeona Yanga wakiamua kusaka goli? Umeona Yanga wanavyotoa pressure? Wewe umeona moto waliopelekewa National? Umeona moto waliopelekewa FAR Rabat? Simba na kikosi kama cha National au FAR Rabat.
Kwa nini huo moto hamkuweza kuupeleka mbele ya FAR Rabat wakati mkiwa ugenini?
FAR Rabat tumepeleka ugenini, ilikuwa bahati yao kupata goli la jioni.
Mlienda kujilinda zaidi.
Si ushaelewa? Sasa ule moto kama tunapeleka kwa Simba, shehe wangu anaenda kupoteana.
Najua usio jamaa wangu.
Si ushaelewa?
Eh.
Sisi hatuna shaka yoyote, sisi tushatoka huku tumerudi huku. Tunamwambia mai wetu karibu Zanzibar. Shehe wangu, kama dabi haijachezwa Zanzibar njoo chukua 500,000.
Eh?
Kama dabi haijachezwa Zanzibar njoo chukua 500,000. Si ndo Yanga.
Risiti tunazitunza.
Shehe wangu, sisi ndo Yanga, si ndo wenyeji, hatupangii yoyote.
Ba, Depu na mnamzungumziaje Depu ambaye amefunga goli mbili?
Mechi lazima ichezwe leo. Depu si tunaomba shirikisho, wakitaka Simba afungwe goli ndogo basi wamfungie.
Eh.
Depo.
Kama hujamfungiwa chuma 7 8 hivi.
Eh. Eh?
Shehe wangu, Depo anajua kufunga. Bisi anatokea huku, Depo huku.
Eh.
Mabeki wazee wale kina Shomari. Tusubiriane, tutakuja kuambiana.
Lakini wenyewe wanakuambia Pacome ameshuka kiwango sasa hivi anajivunja tu anaanguka uwanjani.
Kama wao wanasema Pacome kashuka kiwango, waje tarehe 1 tutawaona. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu dua na sala Pacome aende kupona, kusudi hiyo mechi haiwahi. Alafu atakuja kutuambia kashuka kiwango au anacho. She wangu, sisi sio Pacome kushuka kiwango. Pacome akosekane. Hata ucheze wewe. Sisi Simba tunaenda kuwafunga.
Bwana kwa njia nyingine au kukimpira?
Sio njia nyingine. Sisi tupo tayari tufungwe na madereva bodaboda, sio Simba. Sisi tupo tayari kufungwa na madereva bodaboda, sio Simba. She wangu, mimi hapa NASORO Yanga na kitambi changu.
Eh.
Nikivaa jezi Yanga kama hivi nikiingia uwanjani Simba wananiogopa. Wajua goli. Muda mwingine sisi tunawafunga kwa pressure yao.
Ah bwana.
Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Nakwambia shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Wewe angalia kuanzia jana usiku mpaka leo, kuanzia jana usiku hadi kaanza kuongea jana. Mechi ipo Zanzibar. Mpaka leo umeona kuna nini? Mji kimya.
Na wao wamesema wamecheza mechi ya Al Ahly na FAR Rabat.
Hata kusomea hawasomei. Hata wakati wanatangaza mechi ipo Zanzibar, hata ile kutusomea hatusomei, wametulia kimya.
Eh.
Wanajua kule machinjioni.
Sasa hivi wenyewe wametulia sasa hivi, hamna kelele za Mangungu wala ni baada ya kupata ushindi wa ligi.
Mashabiki wa Simba waeleweke wanataka nini? Yaani shabiki wa Simba kama mgonjwa kichaa, mara akili imerudi, mara akili imetoka. Yaani shabiki wa Simba akili yake kama mgonjwa kichaa, mara imetoka, mara imerudi. Wakifungwa Mangungu hawamtaki. Wakishinda Mangungu wapepewe. Wakifungwa Mo hatakiwi. Wakifungwa mara wana naniu, wanakunywa juisi zenye sumu. Shabiki wa Simba huyo. Wewe shabiki wa Simba akili yake kama kichaa vile. Kuna muda inakaa sawa, kuna muda haipo sawa. Kwa hiyo ndio mashabiki wa Simba walivyo. Kama sigara kali, huku anawashwa, huku anawashwa, ndio shabiki wa Simba.
Bwana. Hii bato ambayo ilikuwa tunaendelea na kuhusia Elie Mpanzu. Pengine Elie Mpanzu juzi jana tumemwona juzi imefanya performance yake imekuwa nzuri sana. Huenda sasa yale maneno yameweza kumwamsha.
Hakuna maneno yanamwamsha, bado muda na saa tutaongea.
Ushaelewa? Wewe unaona mtu kachokonyolewa kidogo kanyamaza kimya. Yaani mtu katajua asili yake tu kanyamaza kimya. Kwa hiyo sisi tunamwambia ndugu yetu Ahmed Ally, watu wanamjua tokea anapouza maji Mbagala. Kwa hiyo atulie, watu watamtajia siri zake.
Bwana kwamba yeye ndio jasusi.
Watu wanamjua ana mahaba timu gani. Shehe wangu, kama haya watu tunaongea wataona masiara, ila baadaye muda ukifika watakuja kuamini tunayoongea sisi.
Bwana nikushukuru sana.
Asante.